Jasho leo. Leo.
Leo ndio leo, leo kivumbi na jasho.
Leo. Asanteni sana, nimekubali. Wananchi, sasa kabla sijazungumza chochote, ningependa kwanza tutambuane, sio? Sasa mimi nimeambatana na wenzangu ambao hawa ni wahamasishaji wa klabu yetu, wamekuwa wakijitolea fedha zao, muda wao katika kuhakikisha kwamba wanaipambania timu yetu nje ya uwanja. Imeeleweka eh? Sasa lazima kila tunapoenda sehemu tutambue mchango wao, sawa sawa. Sasa ningeomba nimkaribishe Kigelegele kwanza ili tuweze kutambua utambulisho wake, alafu aje mwingine. Kigelegele njoo, chachapu ili tuokoe muda.
Wananchi alitabulele wo tabulele alitabulele tabulele. Kama unaamini leo tunashinda, mkono mmoja juu. Haya, punga namna hii, punga namna hii, namna hii, namna hii. I love you. Mateso sasa, wacha tu enjoy na raha ziendelee. There is no other team can compare with us. My name is Kigelegele Yanga. I was born in order to piga kelele kwa Yanga yake.
Asante sana DJ. Bwana, asante sana Mwalimu Yanga. Naamini sasa watu wameanza kuelewa kwa nini tupo Mbagala. Sasa kabla sijamleta mzee wa mashairi, naye ana utenzi wake kuelekea robo finali, naomba nimlete mzee wa fact. Yeye ana fact zake hizi mbili tu. Huyu si mwingine ni Movich.
Pacome Day. Jamani, nikisema Pacome Day unasema kitaalamu zaidi, sio hivyo? Afisa habari kashatupa kuelekea kwenye mechi yetu ya dhidi ya Belouizdad. Tukisema Pacome Day, Pacome Day. Kwanza nashukuru wakazi wa Mbagala, tumekuja mjatupiga mawe. Lakini la pili, Yanga inakufanya uwe handsome, au sio? Angalia tumepiga mabrichi namna hiyo. Okay, mimi naitwa Movich TZ, Smart Football Fan, lakini pia kama mwenezi alivyonitambulisha mtu wa fact. Kuelekea mechi yetu ya Jumamosi na maneno mawili tu. Neno la kwanza, rais wetu Engineer Hersi Said alihangaika Afrika nzima kutuletea wachezaji ambao wamesababisha baada ya miaka 25 tumeingia pale katika makundi ya klabu bingwa Afrika. Na wachezaji hao mmoja ni Pacome ambaye mwenye siku yake, lakini tunaye namba 2 ambaye anasababisha makolo alikuwa anawakaba siku hiyo na kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa wachezaji hao, fact ya kwanza, tunao wachezaji ambao kwa msimu huu tunaenda hatua ya robo finali. Makofi kwake. Lakini fact ya pili inakwenda kwa sisi mashabiki. Jamani, siku ya Jumamosi, yoyote yule ambaye unaipenda Yanga, tukutane pale Taifa. Hawa wachezaji hawa hawezi kufanya vizuri kama sisi tusipoenda. Na jana tulipokuwa katika mazoezi wametuambia sana, waambieni wa mashabiki waje. Belouizdad ana goli 3. Tumeahidiwa magoli 3. Kata tiketi yako, mzunguko ni shilingi 5,000. Hivi 5,000 itakushinda kweli? Ukiamua kuweka bukubuku mpaka siku ya Jumamosi, 5,000 unaipata, au sio? Lakini na kuzingatia hilo, Wanambagala mmepewa heshima kubwa sana ya kuletewa hamasa hii iwepo na ifunguliwe hapa. Kwa hiyo nategemea Wanambagala wote tutakuwepo pale. Hii ni timu ya wananchi. Asanteni sana.
Tumeanza wiki ya hamasa kuelekea mchezo wetu wa kimataifa. Ni mechi ambayo wanayanga tulikuwa tunaitamani sana, kwa sababu ukiitazama timu yetu kwa ligi ya ndani, kwa timu za ndani, hakuna mtu ambaye anaweza akajilinganisha na kikosi chetu sisi. Tuna timu ambayo mchezaji wetu yoyote, hata yule anayeingia kipindi cha pili, ana uwezo wa kwenda timu yoyote ndani ya nchi hii na akaanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo basi, kipimo chetu sahihi cha ubora ni kwenye mechi za kimataifa. Na katika mechi hizo, ya kwanza tunayoihesabu mechi yetu ya kihistoria ni mechi ya tarehe 24. Mimi nitawaeleza kwa nini tunakwenda kumfunga Mwarabu. Ngoja niwape kisa kidogo. Kuna timu hapa nchini, tusikilizane kidogo. Kuna timu hapa nchini kwenye mashindano ya msimu huu haya ya kimataifa, anachoweza kujivunia ni kuwa na kadi nyingi za njano na sio ubora wa uwanjani. Lakini na yeye ukikaa ukamsikiliza, anakwambia na yeye ana hesabu za kwenda robo finali. Huyu mtu ukiacha kucheka tu, tunapaswa pia tusikitike, kwa sababu kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao, kwa aina ya kikosi walichokuwa nacho, kwa aina ya kundi walilokuwa nalo, sio rahisi kutoboa. Lakini njoo kwenye kundi letu, njoo kwenye kikosi chetu, nitawaambia hapa. Kama mnafuatilia, nendeni mkaandike Google jina la Pacome, alafu kaangalieni katika michuano hii ambayo tarehe 24 tunakwenda kucheza dhidi ya Mwarabu, Pacome ana goli ngapi? Au nenda kaangalie ni mchezaji gani wa Tanzania mwenye uwezo ambao Pacome ameuonesha mpaka sasa katika michuano hii ya kimataifa. Jibu utapata ni mchezaji mmoja tu ambaye yupo Yanga. Ni mchezaji ambaye yupo kwenye nafasi mbili za juu za ufungaji katika michuano hii tunayokwenda. Kwa hiyo hata hawa Waarabu wanaokuja tarehe 24 hapa hawana mchezaji wa aina ya Pacome, kwa sababu Pacome ndiyo yupo nafasi ya pili kwenye mchezaji mwenye idadi kubwa ya kufunga. Lakini tunaye golikipa Djigui Diarra, golikipa ambaye kwenye AFCON, wakati anacheza AFCON, wenzetu wa Manchester United walijaribu kupima kati ya Diarra na Onana yupi kipa bora.
Sema! Sema!
Nadhani wote tulikuwa tunafuatilia AFCON hapa, si ndio? Wote mmeona kiwango cha Diarra na cha Onana, si ndio? Ingelikuwa Manchester United inatafuta golikipa sasa hivi kwa kupitia michuano ile, kati ya Diarra na Onana, nani angeenda Manchester United? Kwa hiyo ndugu zangu, tunayo timu ambayo tuna wachezaji wapo kwetu, lakini bado wana uwezo wa kucheza hata ligi za wenzetu barani Ulaya. Lakini idara ya ulinzi sisemi, kila mtu anajua kazi inayofanywa na kijana mdogo ambaye baada ya kuacha kazi yake ya uaskari na kunikabidhi mimi, akaamua kuja kucheza mpira wa miguu, na leo kazi anayoifanya hakuna mwana Yanga ambaye afurahishwi nayo. Lakini ndugu zangu, huyu Mwarabu tunayecheza naye, mjadala ni mmoja tu, utake usitake, Diarra ingelikuwa Manchester United wametuma scouting wao kule Ivory Coast, leo tunavyoongea usumbufu ungekuwa mkubwa kwa Engineer Hersi. Lakini hao Waarabu tunaocheza nao ndugu zangu, tulienda kwao. Wakati tunaenda kwao ndio ilikuwa mechi yetu ya kwanza kwa msimu. Mwalimu wetu Gamondi ameenda akapeleka kikosi uwanjani, tukaongoza kwenye kila kitu kwenye ule mchezo, kasoro idadi ya magoli tu. Wenzetu walituwai wakatufunga goli 3. Sisi tukawaambia Timu yetu ina ubora mkubwa sana, lakini kwa mechi hii tumekubali nyinyi mmepata matokeo, lakini mtakuja kwenye ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa wanakuja tarehe 24 wananchi. Tuna vitu viwili katika siku hiyo. Naomba tusikilizane. Tuna vitu viwili katika siku hiyo. Kitu cha kwanza, kila mwanambagala aliyekuwepo hapa anapaswa kuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na ndio maana viingilio tumevitoa mapema ili kila mtu ajipange, na hata yule ambaye hana, tunajua ipo mitandao ya simu hapa inakopesha, si ndio? Kopa kiingilio, nenda kalipe, tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu wa kuja uwanjani na kusapoti wachezaji wetu. Sasa nilisema tuna grupu ambalo alihitaji anado, si ndio? Tuna grupu ambalo alihitaji mganga wa kienyeji atabiri nani anakwenda robo finali. Tuna grupu ambalo alihitaji ufanye magazi juto ili uweze kwenda robo finali. Ila tuna grupu ambalo atakayeshinda kwanza nyumbani kwake ndio anajihakikishia ana uwezo wa kwenda kwenye robo finali. Na Yanga kwa bahati nzuri tunaanza nyumbani, si ndio? Si ndio? Narudia, najua itakuwa wengine haya mashindano mmeyasikia juzi. Ninaposema tunaanza nyumbani, manake sisi tunahesabu hii ndio mechi yetu ya kihistoria. Imeeleweka hiyo? Ndio mechi ambayo sisi wanayanga tulitamani muda mrefu itokee. Kwa muda mrefu tulikuwa tujaingia robo na kwenye group stage. Leo tumeingia. Manake tulikuwa na malengo ya kufika group stage, lakini mwanadamu alivyo, anapotimiza lengo moja na lengo la pili huwa linakuja. Kwa hiyo pamoja kwamba lengo mama tumetimiza, lakini robo finali bado pia tunaitaka. Na nafasi hiyo ya robo finali inapatikana siku ya tarehe 24. Tukimfunga Mwarabu, maana yake ni kwamba sisi tutakuwa na points 8, si ndio? Hivi tunavyoongea, anayeongoza